بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ndugu zangu katika iman, kuna mambo yalijiri wakati wa msiba wa shekhe wetu Sheikh Abu Muawiya Hassan bin Awad rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'ah. Kuna watu ambao walifurahishwa na kifo cha shekhe wetu na wakaandika maneno mbalimbali walioyaandika katika majumuati zao, na sisi tumeona sio busara kuyanyamazia kimya yale ambayo wameandika, lakini pia tukaona sio busara kuyajibu yale ambayo wameandika katika muda ule ambao tulikuwa katika fadhaa ya msiba wa shekhe wetu, na tukasema biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, muda utakapopatikana tutabainisha kwa kadri vile ambavyo atakavyotuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu si vyema kwa watu wanaozungumza kwa kumdhulumu ndugu yao akiwa yuko hai au akiwa amekufa, halafu na sisi tukanyamaza kimya, na sisi tutakuwa ni sehemu katika hiyo jarima. Kwa hiyo kujiweka katika baraa min hadhihi aljarima alazima, ni lazima tumtetee shekhe wetu, kwa sababu kwanza tuna haki ya kumtetea, ni ndugu yetu Muislamu, lakini pia ni shekhe wetu Sheikh Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi. Katika vijana ambao wamefurahishwa na kifo cha Sheikh Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi na wakayaandika yale walioandika, ni kijana mmoja aitwaye Hasnu, hadana Allah wa iyah, nao ni katika vijana wa Masjid al-Faruq. Huyu kijana mara nyingi anapenda tashwish, ni mtu wa tashwish, anapenda kufanya tashwish katika mambo mengi sana, anapenda kuandika mambo ya ujinga ujinga. Ni kijana ambaye hajielewi maskini, na lau kama angelikuwa anajielewa na kuelewa mikdari ya nafsi yake, basi angenyamaza kimya katika mambo kama haya. Lau angelikuwa anaijua mikdari ya nafsi yake, angelinyamaza kimya.
Sababu wanasema as-saidu man arafa qadra nafsihi. Said, mtu ambaye ni said ni yule ambaye anaijua mikdari ya nafsi yake, lakini ala asafin shadid ni kijana ambaye hajui hata mikdari ya nafsi yake. Kwa hiyo kijana huyu akaandika maneno yake yenye anwani inayosema ubainifu juu ya kuhudhuria mazishi ya Abu Muawiya, Allah amsamehe na amuingize katika rehma zake na Waislamu wote. Kwa ameandika ubainifu kuhudhuria mazishi ya Abu Muawiya, na ameutoa ubainifu huo kana kwamba kwao kumepatikana utata kwamba je, yafaa watu wahudhurie katika mazishi ya Abu Muawiya au haifai kuhudhuria katika mazishi yake. Kwa yeye akaamua kutoa ubainifu, akaamua kutoa ubainifu juu ya utata ambao umejitokeza kwa wao. Na hapa utajua kwamba Bwana Hasnuu na genge lao ni watu ambao wasiofahamu hata manhaju salaf, na lau kama wangelikuwa wanafahamu manhaju salaf wasingeliandika maneno ya kijinga kama haya, kwa sababu manhaju ya salaf iko wazi na imeeleza wazi inajuzu kumsalia mtu yoyote aliyekuwa Muislamu aliyekufa hali ya kuwa Muislamu, wala jambo hilo halina utata. Na wao wanajinasibu na manhaji ya salaf na kusema wanasoma vitabu vya ulama salaf, lakini ala asafin shadid vitabu hivyo wanavisoma lakini hawaelewi maskini. Kamathali alhimari yahmilu asfara bi'sa mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayati llah wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Tukisoma katika vitabu vya ahlul ilm kama vile al-Imamu at-Tahawi rahmatullahi ta'ala alayhi ameutaja wazi msingi huu katika kitabu chake Aqidatu at-Tahawiyya, akasema al-Imamu at-Tahawi rahmatullahi ta'ala alayhi: wa nara as-salata khalfa kulli barrin wa fajirin min ahli al-qibla wa ala man mata minhum. Al-Imamu at-Tahawi rahmatullahi ta'ala alayhi anasema wa nara as-salata, na tunaona kusali khalfa kulli barrin wa fajirin, kusali nyuma ya kila aliyekuwa mwema na kila aliyekuwa muovu, min ahli alqibla, katika Waislamu inajuzu kusali nyuma yake. Kwa Muislamu akiwa ni mwema au akiwa ni muovu inajuzu kusali nyuma yake manhajan, aqidatan wa manhajan, kwa aqida ya ahlu sunna na kwa manhaji ya ahlu sunna wal jamaa. Akaendelea kusema al-Imam at-Tahawi rahmatullahi ta'ala alayhi, wa ala man mata minhum, na kuwasalia wale waliokufa, minhum ay min ahli al-qibla, kuwasalia Waislamu. Kwa Muislamu yoyote ambaye akiwa amekufa yuko juu ya Uislamu, hata kama atakuwa anajinasibu na makundi ya bid'a kaljahmiya walmu'tazila warafidha wasufia, hata kama atakuwa anajinasibu na makundi ya Jahmiya, atakuwa anajinasibu na makundi ya Mu'tazila, atakuwa anajinasibu na makundi ya Mashia, atakiwa anajinasibu na makundi ya Masufi, inajuzu kumsalia hata kama makundi hayo yana bid'a ambazo ni mughalladha. Pia hilo lifahamike, hata kama makundi hayo yana bid'a ambazo ni mughalladha, ni bid'a kubwa, lakini haijuzu kumhukumu ukafiri mtu mwenye kufata makundi hayo kwa aini yake, yani aini ya mtu Ambaye anafata makundi hayo hahukumiwi kuwa ni kafir, na akifa Waislamu inajuzu kumsalia. Sasa sijui huu utata ambao ulihitaji ubainifu ulitoka toka wapi, kama si chuki na hasadi walizokuwa nazo vijana hawa. Nasallallahu salamata wal afia. Lakini ninataka tumuulize Bwana Hasnu hadana Allah wa iyyah, je, utata huu ambao yeye ameutolea ubainifu wake ni kwa mazishi tu, kuhudhuria mazishi ya Abu Muawiya ndo kumepatikana utata kwa wao, au kwa kuhudhuria mazishi ya kila mtu wa bid'a? Kwa sababu sisi tunafahamu alipokufa bwana mmoja aitwaye Sharifu Hussein Hashim, ni kaka wa Abu Hashim ambaye ni mmoja katika mashekhe zao. Mashekhe zenu walikwenda kumzika Bwana Hussein Hashim, Sharifu Hussein Hashim walikwenda kumzika, na huyo ni mtu sufi kuburi. Hatujaona wakitoa ubainifu wowote, au kwa wao walikuwa ni sunni salafi. Hatujawahi kumuona Bwana Hasnu akitoa ubainifu wala mfano wake kwamba je, yafaa kuhudhuria kwenda kumzika Bwana Hussein Hashimu au haifai. Lakini mashekhe zao wamekwenda, wala hatukuona ubainifu wowote ambao ulitolewa na Hasnu au mwingine. Lakini hilo likiwa halitoshi, alipokufa bwana mmoja Sheikh Yusuf Mnenge, shekhe wao Mujahid Abu Abdussalam Mujahid, yeye ndiye ambaye alitoa kalima kwenye mazishi. Sasa atuambie, je, Sheikh Yusuf Mnenge naye alikuwa ni salafi? Mbona hatukuona ubainifu wenu katika hilo? Au ni Abu Muawiya tu peke yake? Isitoshe hilo, alipokufa bwana mmoja Ahmad Saleh, shekhe wao Fadhili Mchinji, alitoa kalima makaburini, wala hatukumuona Hasnu wala mwingine yoyote akitoa ubainifu wala tambihi ya aina yoyote. Je, na yule alikuwa ni salafi? Sasa hapa tunaona kwamba hawa watu wanatawaliwa na chuki ndani ya nafsi zao. Wamemchukia ndugu yetu Abu Muawiya akiwa hai na mpaka alipokuwa maiti. Kisha akaendelea kuandika maneno yake Hasnu hadana Allah wa iya, akasema mimi nashauri, yani anashauri katika jambo ambalo ni msingi katika misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Jambo hili halihitaji ushauri. Jambo hili ni kuambia watu kwamba ni jambo ni jaiz. Jambo ni jaiz ambalo ni jambo la kushauri watu. Kwa akaambia mimi nashauri watu waende mazikoni, pamoja na tulivyokuwa tunaamiliana naye wakati wa uhai wake, yani walipokuwa wanaamiliana na Sheikh Abu Muawiya wakati wa uhai wake, kwa maana wakiamiliana naye muamala ambao ni dhayiq, kwa sababu alimkata kama inavyofahamika, la kalam wala salam. Yoyote atakayekutana na Abu Muawiya hakuna kuzungumza wala kutolea na salamu. Anasema na sisi hatujabainikiwa kuwa kuna jambo limemtoa Abu Muawiya katika Uislamu, na wanawachuoni wana maneno haya kwa watu waliokuwa mfano wake ni akasema ni kuwa akifa Muislamu ana haki yake, na ndiyo hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema haqqul muslimi ala almuslimi khamsun raddu salam wa iyadatu almarid wattiba'u aljanaiz wa ijabatu ad-da'wa wa tashmitu al-'atis. Akaleta hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam Aliposema haqqul muslim ala almuslim khamsun, haki ya Muislamu juu ya Muislamu ni tano. Kwa maana Muislamu juu ya Muislamu mwenziwe ana haki tano za kumtekelezea. Haki ya kwanza, Mtume alayhi salatu wassalam akasema raddu salam, ni kurejesha salamu, ni kurejesha salamu. Katika riwaya nyingine hadithi hii imekuja haqqul muslim ala almuslimi sittun, haki za Muislamu juu ya Muislamu ni sita. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema idha laqaitahu fasallim alayhi, utakapokutana naye Muislamu mwenzio mtolee salamu. Na hii ndiyo haki ya kwanza katika sita na hizi tano alizozitaja Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa raddu salam, haki ya kwanza ni kurejesha salamu. Wa iyadatul marid, na kumtembelea mgonjwa. Wattiba'ul janaiz, na kufuata jeneza. Wa ijabatu da'wa, na kuitikia mwaliko wa Muislamu pale atakapokualika katika jambo lilikuwa katika atakapokualika katika jambo lilikuwa la halali. Wa tashmitul atis, na kumrehemu mwenye kwenda chafya. Kwa hiyo haya ni mambo matano jambo ambayo Muislamu anatakiwa au ni haki kumtekelezea Muislamu mwenziwe. Sasa ikiwa jambo hili Bwana Hasnu analifahamu kwamba ittiba'ul janaiz ni haki ya Muislamu. Sasa ikiwa ittiba'ul janaiz ni haki ya Muislamu, lakini Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi hii ametaja haki tano. Haki ya kwanza ilikuwa ni raddu salam, ni kurejesha salamu kwa ndugu yako Muislamu. Ikiwa mmeifahamu haki hii ya ittiba'ul janaiz, hivi hamkufahamu haki ya raddu salam? Na kwa nini mlikuwa mkikutana na Sheikh Abu Muawiya hamumsalimii, na akiwasalimia nyinyi hamrejeshi salamu yake, wakati mnajua kwamba haki ya Muislamu juu ya Muislamu ya mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja raddu salam. Sasa ikiwa mnafahamu kwamba ni haki kufata jeneza lake, kwa nini mlishindwa kufahamu haki ya raddu salam? Kwa nini? Kwa hii hakuna sababu yoyote isipokuwa ni chuki ambazo wako nazo vijana hawa, hadana Allahu wa iyahum. Bali sio salamu tu, sio kwamba wakikutana naye walikuwa hawamsalimii au wakiwasalimia wao wao hawamrejeshei salamu, bali walikwenda mbali zaidi ya hapo, wakamkata ndugu yao, wakawa hawamsemeshi la kalaman wala salama, tokea mwaka 2016 mpaka pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alimdirikisha umauti. Walikuwa wakikutana naye wanampita kama upepo, walikuwa wakimpita kama upepo, bali walimhama, wamemhajir na kumfanyia muqata, jambo ambalo liko kinyume na Uislamu, jambo ambalo liko kinyume na Uislamu. Faqad jaa fi sahihain, imekuja katika Sahihu al-Bukhari, kadhalika katika Sahih Muslim, min hadithi Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, kwa hadithi ambayo ameisimulia Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath layalin yaltaqiyani fayu'ridu hadha wa yu'ridu hadha Wa khairuhuma alladhi yabda'u bisalam. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yahillu limuslimin, si halali kwa muislamu yoyote, an yahjura akhah, kumhama ndugu yake muislamu, an yahjura akhah, kumhama ndugu yake muislamu, fauka thalathi layalin, zaidi ya siku tatu ni haramu kwa muislamu. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema si halali, mafhumu almukhalafa, maana yake ni haramu zaidi ya siku tatu. Yaltaqiyani, wakikutana waislamu hawa, fayuridu hadha wa yuridu hadha, huyu anampuuza huyu na huyu anampuuza huyu. Wa khairuhuma, na walio bora bora ya wawili hao, alladhi yabda'u bisalam, ni yule ambaye anayeanza na kutoa salamu, ambayo ndiyo haki ya mwanzo kabisa ameitaja Mtume alayhi salatu wassalam katika haki ya Muislamu juu ya Muislamu, ambayo ni kurejesha salamu au kumtolea salamu. Sasa ndugu zetu hawa waliivunja haki hii ya mwanzo kwa ndugu yao, hivi sasa ndio wanataka kujifanya kwamba wamefahamu haki za Uislamu na kusema kwamba yeye anashauri Bwana Hasnuu kwamba yafaa kufuata jeneza lake. Kwa hiyo Muislamu kumkata Muislamu mwenziwe zaidi ya siku tatu ni jambo la haramu, ni jambo la haramu. Al-Allama Ibn Baz, Abdul Aziz Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi, kama fi sharh Bulugh al-Marami fi kitab al-Jami', alipokuwa akisherehesha kitabu Bulugh al-Marami cha al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah katika kitabu al-Jami', katika alipoitaja hadithi hii akasema Sheikh al-Allama Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'ah, anasema waqad ja'at fi hadha al-ma'na iddatu ahadith kulluha dalatun ala tahrim at-tahajur wa anna al-wajiba as-sulh فيما زاد على الثلاثة أيام، أما الثلاثة فأقل فلا بأس، لأنها قد تقع بين الناس الشحناء وقد تقع خصومات يضطر الإنسان إلى بعض الشيء، لكن ما زاد على الثلاث يحرم. أنا سيما الشيخ ابن باز رحمة الله تعالى عليه رحمة واسعة، وقد جاء في هذا المعنى، na zimekuja katika maana hii, yani maana ya hadithi hii, iddatu ahadithin, hadithi nyingi zimekuja, kulluha, hadithi zote zilizokuja, dalatun ala tahrimi tahajur, ni zenye kuharamisha, ni zenye kujulisha juu ya uharamu wa kukatana, uharamu wa kuhamana. Wa anna alwajiba as-sulh, na kwa hakika jambo la wajibu ni kufanya sulhu. Na ndugu yenu alikuja akawafuata mmoja mmoja kuwa anataka kufanya sulhu, lakini hayo yote mkayakataa, hayo yote mkayakataa. Kwa anasema Sheikh Ibn Baz rahimahullah, wa anna alwajiba as-sulh, kilichokuwa cha wajibu watu wakishafika zaidi ya siku tatu wakawa wamekatana, kilichokuwa cha wajibu ni kufanya sulhu fima zada ala thalathati ayamin, katika zile siku ambazo zimezidi zaidi ya siku tatu. Pakizidi zaidi ya siku tatu ni kufanya sulhu. Lakini nyie ndugu yenu mmemkata miaka mingapi? Tokea mwaka 2016 mpaka amefariki mwaka 2024, kuna miaka mingapi imepita? Na ndugu yenu amekuja kwa ajili ya kufanya sulhu, pia mkakataa.
Alafu leo mnaleta maneno ya kipuuzi, maneno ya kijinga. Anasema Sheikh Ibn Baz rahimahullah, wa amma thalatha, ama siku tatu, fa aqal, na uchache, fala bas, hakuna ubaya ikiwa mtu atamkata ndugu yake Muislamu kwa siku tatu au kwa chini ya siku tatu, siku mbili au siku moja, jambo hilo la bas. Liannaha qad taqa baina an-nas ash-shahna, anasema kwa sababu panapatikana baina ya watu mafundo, waqad taqa khusumat, na wakati mwingine panapatikana magomvi. Yattaru al-insan ila ba'd ash-shay, huwa yanamsukuma mtu kufikia kwenye baadhi ya vitu, yani kufikia kwenye kuchukia katika yale ambayo yamegombana baina yake na ndugu yake. Lakin ma zada ala thalath yuhram, lakini zile siku ambazo zitakazozidi zaidi ya siku tatu, basi patakuwa pameharamishwa kufanya hivyo. Kwa hiyo tunamwambia Bwana Hasnu, ikiwa yeye amefahamu kwamba ni haki na yafaa kufata jeneza la ndugu yao huyo ambayo wao walimkata, kwa nini haikufaa kumtolea salamu? Kwa nini waliivunja haki ya mwanzo? Kwa hiyo hapa tutagundua kwamba ni watu ambao wanakwenda kwa misukumo ya chuki na hasad. Nas'alullah as-salamata wal afia. Kisha akaendelea Bwana Hasnu kutoa tambihi, akasema tambihi, ikiwa mtu anajua kuwa huyu ndugu ni Muislamu na ana maasi haya na haya, kwa mfano, na yeye ni katika watu wenye elimu ambaye watu wanarejea kwake kielimu, basi baadhi ya wanawachuoni wametoa fatwa kwa mtu kama huyo kwa maslahi ya kuwatahadharisha watu wengine mfano wake na sio kususwa maziko yake. Kwa maana anakusudia Bwana Hasnu hadana Allah wa iya kwamba baadhi ya maulama wametoa fatwa kwamba wale watu ahlul ilmi wal khair wasihudhurie katika maziko ya mtu kama huyo kwa sababu ya kuwatahadharisha wengine walio mfano wa mtu kama yule mwenye maasiya, ili wapate kujua kwamba wale wenye maasiya kama hayo, kwamba ikiwa utaendelea na maasi haya basi maziko yako hawatakuja ahlul ilmi wal fadl au ahlul khairi wal fadl. Hilo ndilo ambalo anakusudia Bwana Hasnu. Lakini hapa tunataka kumuuliza Bwana Hasnu, je, tambihi hiyo aliwahi kuitoa kwa mashekhe zake waliokwenda kumzika Bwana Hussein Hashimu na waliokwenda kumzika Bwana Yusuf Mnenge na waliokwenda kumzika Bwana Ahmad Saleh, au hili lilikuwa hasa kwa Abu Muawiya tu peke yake? Hili tunamwomba Bwana Hasnu angetuwekea wazi na kutujibu. Na hapa pia tunagundua wazi kwamba hawa jamaa na genge lao, watu wa Faruk na watu wa Masjid Quba, ni watu ambao wenye chuki na watu ambao wanaongozwa na misukumo ya husda juu ya shekhe wetu mbora Abu Muawiya hafidhahu rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'ah. Kwa sababu ikiwa wao mashekhe zao wanahudhuria na wala hakuna ambaye aliwahi kutoa tambihi, si Hasnu wala mwingine mfano wa Hasnu, mashekhe zao walipohudhuria katika hao watu niliowataja kwenda kuwazika hao watu ambao niliowataja, hakuna aliyetoa tambihi wala hakuna aliyetoa bayani wala hakuna aliyetoa chochote. Na hapa utagundua kwamba hakuna linalowasukuma isipokuwa ni husda na chuki walizokuwa nazo ambazo Allahu bihi alim. Nas'alullah as-salamata wal afiyah.